Baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kajiado wamemkashifu Gavana Joseph Ole Lenku kwa kile wanachosema ni kuwatenga katika shughuli mbalimbali za kaunti. Wawakilishi wadi, wengi wao wakiwa wale wanaoegemea chama cha UDA, wamemlaumu kwa kuwatenga katika utoaji wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Robert Masai anatupasha mengi.
Jumanne wiki hii bunge la kaunti ya Kajiado linatarajiwa kufunguliwa rasmi, ambapo joto la kisiasa baina ya bunge hilo na upande wa serikali linatarajiwa kupanda. Viongozi wa wadi wameonekana kukerwa na namna shughuli zinavyoendeshwa na serikali ya gavana Joseph Ole Lenku. Wanasema kwa muda mrefu amekuwa akifanya mambo bila kuwahusisha, kisa cha hivi punde zaidi kikiwa cha kutengwa kwa baadhi ya wawakilishi wodi kwenye mchakato wa utoaji basari katika maeneo yao ya uwakilishi.
Kuna witch hunt, maana wote walikuwa watu wa chama cha UDA, maana hatujaona mtu mwingine kutoka ule mrengo mwingine ambaye amekosa kupewa kuongoza hiyo issuance ya hiyo basari. And we are not going to allow this county to take that route whereby a few individuals are being sidelined, maybe perhaps on based on the party lines.
Viongozi hao wanasema mbali na basari, tangu alipochaguliwa kwa muhula wa pili, Lenku amekuwa akiendesha shughuli zake bila kufuata sheria, ambapo hadi sasa mawaziri hawajaidhinishwa na bunge hilo. Pia fedha nyingi zikiwemo za kusaidia dharura zimekuwa zikitumika kwa njia ya kutiliwa shaka.
The County Assembly allocated a sum of 250 million to cushion the drought situation. However, as the oversight body, we have noted that the money has not been utilized for intended purpose. We have 2.1 billion pending bills that have not been paid to contractors. Further, the county has many incomplete projects that have affected service delivery.
We don't particularly recognize the CECs. We've never vetted any CECs. We've never vetted any CEO. We don't know how actually the government is being run.
Na sasa wameapa kuwa kuanzia Jumanne ni sharti serikali ya kaunti iweke wazi shughuli zake kwa mujibu wa sheria, wakisema watalazimika kumwajibisha gavana alainishe mambo kwenye serikali yake.
The catalog that is moving around in this county nowadays is a catalog of impunity, is a catalog of misappropriation of government funds. It is a catalog of abuse of office. We will put things straight.
We are going to make sure that we are doing what is right for the people of Kajiado and setting things straight. And as he has said, things will not be business as usual.
Hata hivyo, waziri wa elimu Jeremiah Ole Njaro wiki iliyopita aliwaambia wanahabari kuwa ugavi wa milioni 50 za basari uliendeshwa na kamati ya kutoa fedha hizo kwa wanafunzi wasiojiweza katika ngazi ya wadi, akisema baadhi ya wawakilishi walilenga kutumia fedha hizo kuwanufaisha wafuasi wao, kauli ambayo imeonekana kuwakera wawakilishi wadi hao, wakisema wale wanaoegemea mrengo tofauti wa kisiasa pekee ndio hawakuhusishwa kwenye mchakato huo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.